Mayele itakuwaje? Fiston Mayele gari limewaka. Mabao mawili aliyotupia dhidi ya Dodoma Jiji siku ya juzi Jumanne yamemfanya bakize timu nne tu ambazo hajazifunga kwenye ligi kuu bara. Kila moja huko iliko inajiuliza, sasa itakuwaje jamani? Mayele anaongoza chati ya ufungaji bora ligi kuu msimu huu, lakini ametimiza mabao manne ambayo ni nadra kutokea katika ligi yetu. Mayele alifikisha idadi ya mabao 8 wakati huo akitimiza jumla mabao 24 aliyofunga katika ligi kuu Tanzania bara, ukijumlisha na 16 aliyopachika msimu uliopita. Jambo la kwanza ni kubakiza timu 4 ambazo hajazifunga katika ligi kati ya 15 nyingine ambazo ni Simba, Tanzania Prisons, Mbeya City na Ihefu FC, huku zilizobakia nyingine 11 zikiwa zimeshawahi kuonja ladha ya kutunguliwa na Mayele ambaye mkewe amejifungua hivi karibuni. Mabao yake mawili aliyopachika dhidi ya Dodoma Jiji yameufanya mguu wake wa kulia kuendelea kuwa dhahabu zaidi kwake, kwani ndio amekuwa akiutumia kufungia idadi kubwa ya mabao kulinganisha na mguu wa kushoto na pia kichwa. Kati ya mabao 24 aliyopachika ligi kuu, mabao 17 amefunga kwa mguu wake wa kulia, huku moja tu akipachika kwa mguu wa kushoto na 6 aliyobakia akifumania kwa kichwa. Jambo jingine la kushangaza kwa Mayele ni kuwa tangu alipoanza kucheza ligi kuu bara, yeye ndiye mchezaji aliyefunga idadi kubwa mabao katika mechi za ugenini, akifunga mabao 11 katika mechi 9 dhidi ya timu za Mtibwa Sugar, KMC, Mbeya City, Biashara United, Coastal Union, Azam FC, Polisi Tanzania, Dodoma Jiji na Geita Gold. Mshambuliaji huyo amefunga mabao yake 24 katika viwanja 9 tofauti ambavyo ni CCM Kirumba, Shehe Amri Abeidi, Maji Maji, Sokoine, Liti, Benjamin Mkapa, Azam FC, Manungu Complex na Mkwakwani. Mayele ni moto wa kuotea mbali zaidi katika kipindi cha kwanza, kwani kati ya mabao 24 aliyofunga ligi kuu, 15 ameyapata katika dakika ya 45 za mwanzoni na mengine 9 amefunga kipindi cha pili. Mshambuliaji huyo amefunga bao katika robo ya mchezo kati ya 6 za dakika 90 na amekuwa hatari zaidi katika robo ya tatu ambayo ni dakika ya 31 hadi 45, ambapo katika muda huo amepachika mabao 8. Kocha wa zamani wa Mbeya City na Tanzania Prisons Adolf Richard anasema kitu kikubwa kinachombeba Mayele ni kutokana na nyota huyo kujitambua na kufanya kazi yake kwa ufasaha tofauti na ilivyokuwa kwa wengine. Na nukuu alichokizungumza, yuko serious na anachokifanya, ndiyo maana tunaona anafanikiwa na kuisaidia timu yake kufanya vizuri hadi sasa. Hii ndiyo maana ya mchezaji professional, lazima ajitofautishe na wengine, alisema kocha huyo. Kwa upande wa aliyekuwa kocha Kagera Sugar Mkenya Francis Baraza anasema Mayele ni mchezaji anayejieleza na kitu kikubwa anachofanikiwa kwa kiasi kikubwa nyota huyo ni kujituma na kuwa na uchu wa mafanikio, na nukuu maneno yake. Anaonekana ni mchezaji anayefuata misingi bora ya mpira, ndiyo maana anaimbwa kila kona. Yupo hapa, hivyo mpira lazima auwekee kipaumbele kwa kuwa ndiye ndugu yake wa kwanza, anasema Baraza. Naye kocha Fountain Gate Juma Masude anasema anachokionyesha Mayele ni fundisho kubwa kwa wazawa kuongeza juhudi, vinginevyo ataendelea kulalamika hawapewi nafasi kama wageni, na nukuu alichokizungumza. Anajua kumalizia nafasi na hata mikimbio yake anapoelekea goli unaona kabisa amepevuka, alisema Masude. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Bocco avunja rekodi yake. Nahodha wa Simba John Bocco amevunja rekodi yake mwenyewe ambayo aliiweka msimu wa 2021-22 kwa kufunga mabao matatu baada ya kucheza jumla ya mechi 20.
Bocco alifunga mabao hayo matatu baada ya kuyeyusha jumla ya dakika 881 na alikwama kutoa pasi ya bao ndani ya ligi kwa msimu uliopita. Msimu huu baada ya kucheza jumla ya mechi 4 na kuyeyusha dakika 212, amefanikiwa kufunga idadi hiyo ya mabao na kuweka rekodi ya kuwa nyota wa kwanza ndani ya Simba kusepa na mpira msimu huu baada ya kufunga hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting alipotumia dakika 75. Kwa mujibu wa Juma Mgunda, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa Bocco hakuwa kwenye mipango ya mechi zilizopita kutokana na kutokuwa fiti. Na nukuu alichokizungumza, Bocco alikuwa anaumwa na alianza mazoezi na wenzake hivi karibuni, hivyo akiwa fiti lazima atimize majukumu ya Simba kwa kuwa amesajiliwa kwa ajili ya kazi, alisema kocha huyo. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hapo alama ya kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.